Habari, karibu katika uchambuzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kuhusu vilabu kutoka nchini Afrika Kusini ambao vimetuwakilisha msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambavyo tayari vimekwisha kutinga hatua ya makundi. Hii leo nitaanza na Mamelodi Sundowns ambao wao wako kundi moja na FAR Rabat, Maniema Union pamoja na Raja Casablanca. Sasa nikukumbushe tu kwamba anayeongoza kundi hilo ni FAR Rabat mwenye alama 4 kwenye michezo miwili. Mamelodi Sundowns wao kwa nafasi ya pili wakiwa na alama 2 kwenye michezo miwili ambao wamecheza, lakini Maniema Union kutoka nchini Kongo vile vile wamepata alama 2 kwenye michezo miwili, lakini Raja Casablanca kutoka nchini Morocco wao wamekusanya alama 1 kwenye michezo miwili waliocheza. Mamelodi Sundowns nafasi yao ya kufuzu kuelekea hatua inayofuata ni kubwa mno, kwa sababu wanao faida ya kucheza dhidi ya Maniema Union, mchezo ambao utapigwa nchini Kongo, na hapo wana faida ya kupata alama 3 kama wataweza. Lakini Raja Casablanca bado hawajacheza nyumbani na ugenini, maximum wanaweza kukusanya alama 4. Lakini FAR Rabat bado hawajacheza mchezo wa nyumbani ambapo Mamelodi Sundowns atakuwa Afrika Kusini. Haraka haraka namuona Sundowns ikikusanya alama 3. Jumla ni alama 10 ambazo ziko mikononi mwao, ukijumlisha na 2 ambazo wamezipata zinakuwa 12. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Mamelodi Sundowns kufuzu, na sio kufuzu peke yake, kufuzu kuanzia ikiwa na alama 10. Mimi ni Edibili Gaston Dawala, karibu jifunze soka la Afrika Kusini kwa lugha ya Kiswahili.